Kwanza bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Uko poa?
Mzima tu. Mimi ni Swaribe.
Wewe unaitwa
Mimi naitwa Prince.
Prince.
Yeah.
So una muda gani tangu utoke Afrika kufika hapa USA ama una muda gani uko hapa USA?
Mimi kwa miaka 9 hapo hivi.
Miaka 9.
Yeah.
Tayari umeshakuwa citizen.
Na mimi sikukamataka citizen.
Hautaki.
Na sipendi tu.
Kwa nini? Sasa wakisema wafukuze watu hapa, si unaondolewa?
Mimi narudia bro.
Hauna shaka na hilo.
Na mimi napenda home bro. Home sweet home bro.
So wewe una muda gani?
Mimi tano tu.
Miaka 5.
Yeah, miaka 5.
Vipi kuhusu kuchukua uraia wa
Uraia wa USA. Tungaliki kuhivyo lakini
Hauna uhakika sana.
yeah, sina uhakika nao.
So vijana wa hapa Indianapolis wana tabia gani ambazo kwa upande wako wewe zile tabia ambazo wao zipendi za vijana wa Indianapolis?
Ah, asijaona kabisa lakini kuna tatizo kidogo.
Nalo.
Like wanaume wa Indianapolis bro wako sawa lakini wajitulize kiivo, unajua nini? Wajitulize, wako sawa lakini wajitulize.
Tuseme kwa asilimia 50 ya vijana wa hapa Indianapolis, ni asilimia ngapi ambazo upande wa pombe hivi wako sana, na ni asilimia ngapi upande wa kutokutumia pombe hawako kabisa?
Yeah. Hapo mimi kuambia asilimia hapa bro wanakunywa pombe bro.
Asilimia 50 wote wanakunywa pombe.
50 bro. Yeah.
Vipi wewe?
Mimi sikunywi pombe kiivo.
So
Pombe mimi nakunywa lakini sikunywi kiivo.
unagusagusa kwa mbali sasa.
Yeah. Yeah, nishakuwa like niko na wanangu ambao mimi nawafahamu nini, tuna vibe nini na kunywa, lakini tushakuwa sasa gisi watu walikuwa hapa jana wewe na sifanyi hivyo yani.
Kwa upande wako ni tabia zipi za vijana wa hapa Indianapolis ambazo zinakuchukiza wewe?
Cha kwanza, tabia ya kwanza ni wa vijana kujaribisha, kunywa kunywa pombe. Ya, tabia hiyo siipendi kabisa ndani.
Sigara nao na.
Ya, vyote wanafanya, yote wanakunywa yote.
So wewe kwa upande wako
Kwa upande wangu mimi sifanyi chochote, yani pombe ni sio yangu hayo yote hayo. Yani siyafanyagi kabisa.
unafikiria ni ipi inakuwa sababu ya vijana kuanza kunywa pombe? Unajua tulikotoka tulikuwa tuna hizo nini, hizo tabia. Labda mtu angekunywa pombe ashakuwa mkubwa, na ilikuwa ni idadi ndogo sana ya watu walikuwa wanakunywa pombe. Kwa hiyo unafikiri ni sababu inakuwa ni ipi vijana wanakuwa wanatumia pombe zaidi?
Vijana wengine wanapenda kujitia wababe kwa watu, unajua pombe nayo na watia yani wakue kivyao vyao, yani kujitia mbele za watu. So
Nafikiri ni maisha ya USA nini na
yeye maisha USA kabisa.
kwa upande wako?
Na vijana wengi unajua nini bro? Vijana wengi wanapenda kucopy. Unajua nini? Wanapenda ku live lifestyle yenye like haiwafit, yani haiwafai nini sijui nini. Sisi wamoja like kila mtu atafanya kitu kenye anapenda, lakini sio kuingia katika njia ya mtu mwingine. Unajua nini? Unapaswa ufanye kitu ambacho moyo wako wewe kinakutuma ufanye nini. Sio ndi for to like, sio eti ufollow mwingine kitu ambacho kenye anafanya, hapana. Sisi tunatoka mbali bro, na kwenye tunatoka sisi tunapitia vitu vingi bro, unasikia na unaelewa hicho, wewe mwenyewe unaelewa.
Mimi nitakosaje kwa sababu na mimi nimetoka huko.
Yeah bro, na unajua bro, nakwambia kweli.
So wajitunze sana.
Sasa yeah bro, tujitulize nini, like tusikuwe na kile kitu like cha kujionyesha onyesha sana sana nini, tutulie sana like tunakufa sana huku Marekani, si wabembe bro.
So mambo ya ugomvi ugomvi hapa kwa vijana hapa Indianapolis yapo sana.
Yeah. Ugomvi hapa hapana bro, na hapa hakunaga ugomvi kabisa.
Yapo kivi.
Siwezi hapa Indiana siwezi kudanganya, hakunaga ugomvi kihivo.
So hebu tuambie kwa upande wa shule vipi? Nyinyi wote mshamaliza shule?
Mimi nimemaliza shule mwaka uliopita.
High school.
Yeah.
Vipi wewe?
Mimi bado naendelea na shule.
Bado upo shule?
Yeah, bado nipo shule.
High school.
High school.
Oh, umesema kuna miaka 5 hapa.
Yeah, miaka 5.
So kwa upande wako wewe umesema umemaliza high school. Vipi kuhusu college?
Ah, kakia college sure.
Kwa hiyo college hatuendi.
Nah, sure kakia college bro.
Sababu ni nini bro?
Tutachupa like tutaenda company tu nini. To make money bro.
Sababu college ungetumika labda uende utapata kazi nzuri kuliko ya company, unajua.
Hapo Marekani bro, vyote ni vya uongo bro. Kwenye washa graduate college bro, na wako company bro, na wanafanya kazi in company bro. Hata tu wenye walizaliwa huku bro. Nikakwambia ukweli bro.
Au company.
Nishakuwa kutumika na mzee bro, mzee. Nakwambia binti kizee bro. Anaambia yeye alisoma huku kuanzia masomo ya like somo ya kwanza mpaka ya mwisho bro. Mpaka nikasema
Acha ende company. Hiyo pesa tunapata kwenye company kwa sana.
Siwezi kaongelea vitu kama hivyo hapo bro.
So kwa upande wako wewe ukimaliza shule una mipango?
Mimi na mpango wa kwenda college. Ndio mpango nilikuwa ndio mpango ulikuwa mwakili yangu mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo haya ambayo wengine wanasema kwamba wameshamaliza, wanasema kwamba wao hawataki kwenda college, wanaenda company. Hayo mambo ya kushtui nini ya ushtuki.
Hapana, mambo hayanishtui kabisa. Sababu nahitaji kumaliza future yangu kwanza, unajua. Yeah.
So pesa unapata wapi boss?
Pesa napata wapi? Naweza kuwa nasoma nafanya kazi, so yote yanachanga.
Inaruhusika?
Yeah, inaruhusu mimi mwanaume.
Hauoni kama itakuharibia shule kwa sababu ukishika mawili lazima moja liponyoke.
Yeah, najua hilo lakini mimi sijui kama hayo yanaweza kanikuta kwa sababu najielewa nilivyo. Yaani
So vipi bro? Kuoa eh? Nikiangalia hata kama sijui umri wako, lakini nikiangalia tu nasema tayari wewe.
Kuoa da, unajua bwana, mtu ataoa. Mkoa mko vitu vingi sana.
Aha.
Mkoa unapaswa uko like uko tayari nini, ushajipanga kila kitu, uongee na mwanamke, mwanamke akubali nini. Unapaswa like uongee na familia mwanamke wakubali, wakuone, vitu kama hivyo like ni vitu vingi sana. Naona kukaa na mwanamke chini, unaongea na mwanamke nini, unamwambia oh, mimi nataka kuoa, mimi nataka kufanya hivi na hivi. Mwanamke like mwanamke msamani, mwanamke like atakuwa so confused na kusema unataka kunioa aje kwanza. Mwenyewe ataanza kuniambia kwanza maswali. Mimi hapa so like acha tu niende ku point. Kwa sasa hivi mimi siwezi nikaoa
Sababu
kwa sababu na vitu vingi ya kufanya.
unaweza ukavifanya hata ukiwa umeshaoa.
Na nitakuwa na banwa bro. Sitakuwa tena mwanya kutoka nje niangalie jua hivi bro. Itakuwa baby unaenda wapi? Yeah bro.
Hawataki hiyo.
Nah bro, usumbufu right now hapana bro.
So boss.
Labda mwaka ujao hii.
Aha.
Hii.
So boss, kwa upande wako.
mimi sina comment kwa hilo kabisa. Yaani sina yani sina kabisa, yani siafikiri.
Lakini kuna mtu anasumbua sumbua kwenye simu yako.
Najua kuna watu wanasumbua simu yangu lakini
Na unalala saa 7, saa 8.
mimi kula saa 7 ninayo kazi ninayofanya.
Na nasikia vijana siku hizi mnalala kwenye video call.
Nah, mimi sifanyagi hivyo bro. Hapana bro.
Eti aamini kama kweli unampenda, unalala mpaka asubuhi huko kwenye video call.
Mimi sasa hivi nitasema niko na mchumba lakini sijui yani like simwamini kihivyo.
Sasa hauwezi ukatumia njia hiyo kama uaminifu.
Na siongeagi na mwanamke like siongeagi na mwanamke kwenye video call nini sana sana hapana.
Lakini uko naye.
Yeah, niko naye.
Hapo safi bro. So kuna chochote ambacho ungependa kukigusia hasa kuhusu kile ambacho kilitokea jana kwenye party?
Ah, party kwa maandalizi party ilikuwa fresh nini. Nilifika kwenye party nikaingia ndani nikalipia pale nikaingia ndani. So mimi kutoka nikasema ah, acha kwanza niende kwanza nje pale niende angalia hali ya hewa nini. Mimi kutoka nje tukatoka pale tukaenda kwenye store. Sasa kurudia tukapigiwa simu, nilikuwa na bro pale. Sasa tukapigiwa simu, oh, huku pale washaanza gombana nini, polisi kwa hapa nini. Unajua nini? Tukakuja tukaenda chukua mtu mwenye alikuwa pale, tukarudia nini, kufanya like, lakini ningesema tuache man, si vijana tuko na like damu yetu sasa kinachepuka, naelewa nini, damu inapanda, tujitulize bro.
Safi. Oh, ushauri gani?
Yeah.
Pari ilikuwa mzuri lakini kilichotokea yani sikukipenda kabisa. Kwa sababu mwenyewe Pesa pale. Yeah, nimeharibisha pesa nyingi kwa mavazi nilikuwa navaa mimi mwenyewe. Yeah.
Kwa umeshajiandaa
Yani nilijiandaa vyovyote vile kwenye party. Yeah.
kwenye pari? Mmoja kati ya watu ambao aliandaa pari anasema kwamba pesa hazirudi. Wewe unasemaje?
Nilikwazika sana. Nilikwazika sana. Na nilikomba hivi wa refund hiyo ya pesa, nilikuwa pesa zangu zirudie kwa sababu pesa nilizogharamia kwenye ile party mwenyewe.
Yeah, refund.
Vipi akisema kwamba leo tunaandaa pari au hiyo pari inarudiliwa, wewe uko tayari?
Kusema ukweli hapana.
Kwa nini sasa?
Visikutokea tena, yani nimeharibisha hela nyingi.
Basi.
Kama ni pale irudie bro. Irudie.
Wewe uko tayari.
Irudie.
Lakini kama ikurudiwa.
Irudie.
Au kama yale yale.
Bless tu, Mungu ambariki nini kwa kile kinyali aliandalia watu ya mara kwanza.
Lakini ya nimependa
Mungu azidi.
ilikuwa vizuri ya kuwa kibaya.
Safi sana. Mimi nasema asante kwa muda wenu.
Fresh sana.
Tutaonana wakati mwingine bro.
Salama.
Haya bwana, hao ni vijana wa Indianapolis umewasikia. Eh bwana, niseme tu asante kwa wao ambao wanaendelea kutufuatilia. Eh bwana, mimi naitwa Hussein Omari. Endelea kutusupport kwenye channel hiyo ya HMG TV. Tutaendelea kukuletea vyote ambavyo wewe vitakufurahisha. Eh bwana, mimi naitwa Hussein Omari, ukipenda unaweza kuniita Bra Town. Hii ni HMG TV. See you next time.